Ni kwenye hafla ya kuyapa masomo kipaumbele katika shule ya wasichana ya Mama Ngina, kaunti ya Mombasa. Wanafunzi wa shule hiyo wamepokea ushauri kutoka kwa wanafunzi wa zamani kuyatilia masomo maanani ili kuwa wenye manufaa siku za usoni. Wanafunzi hao wa zamani walionyesha furaha yao kurejea katika shule hiyo, huku wakiwahimiza wanafunzi kuzingatia sana elimu, utiifu na pia kuzitambua nguvu zao na kuzitumia vizuri ili kufanikiwa maishani.
We decided as class of 93, it is time we get to know how others are doing and also to give back to the society. It is the best thing that you can ever do when God has blessed you with something. Yeah, discipline is a personal choice. Discipline calls for a mind change, because without discipline, then there isn't much that you can achieve.
We are so happy to be here today and to be with the young girls here, and our hope is to inspire them. And this is just the first, and our plan is to come back again and again as the years go by.
Naye mwalimu mkuu wa shule hiyo aliwashukuru kwa mpango huo, akidokeza kuwa ziara kama hizo husaidia wanafunzi kuona na kuelewa njia zilizotumiwa na watangulizi wao na hivyo basi kuwawezesha nao kuzitumia.
We appreciate everything, even that thinking that they have to come back to their school is a positive thing, and we encourage them to be coming more often so that they can mentor their sisters and become ladies of substance like themselves. Most of them are highly placed in the society, and when these others see that, it motivates them.
Kwa upande wao wanafunzi wa shule hiyo walisema ushauri huo ulikuwa wa manufaa sana kwao na kuwa watautilia maanani.
Them being a history, a part of the Mama Ngina Girls' history, is really inspiring to us who are the present day students in Mama Ngina to do our very best, because they have practically set the pace for us, and from here should be shooting high.
I'm really grateful for the activity that was here. We thank the class of 93 for visiting us. They've really inspired us. We really believe that the sky is not only the limit, but we can really achieve our goals.
Ruth Ndanu, Undugu TV.